Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wangu wa Manara TV. Leo tunarejea na tunakuja kuzungumzia jambo ambalo hakuna mahali limezungumzwa kwa muktadha huu ambao nauleta kwenu watazamaji. Lengo letu ni kutaka Watanzania wapenzi wa mpira kokote pale ambapo wanasikia Kiswahili na wanaoelewa lugha hii adhimu kujua tulipotoka katika historia yetu ya mchezo wa mpira wa miguu nchini. Na leo tunajadili kitu kinachoitwa derby ya Nyamagana. Haijawahi kutokea mechi ambayo ilikuwa na msisimko wa aina yake kuliko mechi iliyoitwa derby ya Nyamagana. Derby ya Nyamagana. Derby ya Nyamagana ilifanyika miaka takriban 46 iliyopita pale jijini Mwanza kwenye uwanja wa Nyamagana. Mechi hii ilihusisha mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania, Young Africans, na mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Mashariki na ya Kati, Simba Sports Club. Ni mechi ya kibabe sana ilikuwa. Ni mechi yenye mvuto sana ilikuwa. Ni mechi pengine iliyoandikwa mara nyingi zaidi na waandishi wa habari na kuzungumzwa mara nyingi zaidi kuliko mechi yoyote iliyohusisha Simba na Yanga. Ifahamike kwamba hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza baina ya Simba na Yanga kukutana nje ya jiji la Dar es Salaam, ambapo timu hizi mbili ndipo zilipo na ndipo zilipoanzishiwa. Simba wakati ule ikiwa bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania, ambao waliuchukua kwa kuwafunga Yanga kwenye fainali ya klabu bingwa taifa iliyofanyika Dar es Salaam goli 1-0, ilikuwa inakwenda kutetea ubingwa wake. Young Africans ambao kwa miaka mitano nyuma kabla ya Simba kuchukua ubingwa wa mwaka 73 walikuwa wamechukua ubingwa mfululizo, walikuwa wanakwenda kujiuliza tulifungwaje na Simba mechi ya mwaka 73. Simba na Yanga ndiyo timu kongwe zaidi hapa Tanzania na pengine tuseme Afrika Mashariki kwa umaarufu na idadi ya wafuasi wanaoshangilia timu hizo. Niwarejeshe nyuma kidogo kabla ya kuzungumzia game yenyewe, maandalizi yake. Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza nchi hii kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka 1966, na wakachukua tena mwaka unaofuata timu inaitwa Cosmopolitan. Cosmopolitan, timu hii ilikuwa maeneo ya Kariakoo pale mitaa ya Sikukuu na Mkunguni jijini Dar es Salaam, kama zilivyo Simba na Yanga ambazo nazo ziko Kariakoo. Kariakoo ndio kitovu cha mpira wa nchi hii au kitovu cha mpira wa Afrika Mashariki. Mwaka 67 kama nilivyosema, Cosmopolitan ikiwa na wachezaji mahiri kabisa wakati ule ilikwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Mmoja ya mchezaji ambaye nimepata hadithi zake nyingi sana alikuwa anaitwa Emil Kondo. Huyu bwana naambiwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Alikuwa anajua sana chenga huyu Emil Kondo. Mwaka 67 wakachukua ubingwa wao Cosmo, lakini kutoka mwaka 68 mpaka mwaka 72 Yanga walichukua ubingwa mfululizo kwa miaka mitano. Katika kipindi hiki Yanga ilifanikiwa kuifunga Simba pia goli 5-0, ikiwa mechi ya mwisho kabisa kufanyika uwanja wa Karume Ilala Stadium wakati ule, iliyohusisha Simba na Yanga. Mechi hii ilikuwa ni karaha kubwa sana kwa washabiki wa Simba, lakini pia Simba wakajiuliza tena mwaka 69, naambiwa Simba alikufa tena. Lakini mechi nyingine ilikuwa ambayo ilileta historia kubwa ni ile ya mwaka 70 ambayo ilichezwa baina ya Simba na Yanga. Natajwa kwamba hii ndio mechi ya mwisho au ya kwanza kuchezewa uwanja wa Taifa. Simba pia alifungwa na Yanga mechi hii. Yaarifiwa kwamba mwaka 71 ilikuwa mechi iliyovunjika. Wakati ule Simba wakiwa na mchezaji wao anaitwa Shida Stua alifanyiwa faulo mbaya na Kitwana Manara, Mechi ikavunjika, ilikuwa ugomvi mkubwa sana uwanjani, lakini wakakutana tena mwaka 72. Yanga akamfunga tena Simba goli 2-0, goli la pili likifungwa na Sande Manara. Inaarifiwa kwamba goli hili lilikuwa offside. Walioliona wakati ule wanasema kwamba goli la pili la Yanga lilikuwa la offside. Wakati huo Simba walikuwa wanashambulia kama nyuki Yanga. Simba wakajiuliza mwaka 73, inakuwaje tunafungwa na Yanga mfululizo? Wakati ule imani za kishirikina zilikuwa zimetawala sana. Hata sasa baadhi ya club zetu hizi zinashiriki imani hizo, ingawa kwa miaka sasa inaonekana zinafanywa kwa usiri mkubwa kwa sababu dunia ya teknoloji. Simba katika kujiuliza kwao walikuwa na mmoja katika wazee mashuhuri miaka ile katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, anaitwa Sharif Al-Attas. Sharif Al-Attas, mmoja katika wazee wa klabu ya Simba, akasema haiwezekani, hawa Yanga kwa nini wanatufunga? Au ni yule bata wanaoingia naye kabla mchezo. Yanga walikuwa kabla mchezo kwenye basi lao wanashuka miamba wa Yanga wakati ule na bata. Sasa wakasema safari hii bata yule asiingie mechi ya mwaka 73, aishie pale pale kwenye basi. Basi la Yanga lilivyotua mwaka 73 pale Taifa, vijana majabali wa wakati ule wa Simba wakiongozwa na Musa Alibabu wakenda wakafanya vurugu kubwa pale na kana marehemu Juma Mnonji na kina marehemu Jahazi, wakahakikisha yule bata haingii pale, kwa sababu neno la Bwana Sharif Al-Attas, wakati ule watu walikuwa na heshima, haliwezi kuanguka. Neno la Bwana la Sharif Al-Attas limesema asiingie bata na hakuingia. Na ni kweli mechi ikapigwa pale, cross ya Wile Mwaijibe ikatiwa kwenye kichwa na mtu anaitwa Haidar Abeid na kuiwezesha Simba kuondoka na ushindi mtamu wa goli 1 kwenye mechi ya fainali ya klabu bingwa ya Tanzania mwaka 73. Kivumbi kikaja kwenye mechi ambayo nataka tuizungumze leo ya mwaka 74. Simba mwaka huo 74 kwanza alikuwa anashiriki klabu bingwa Afrika. Baada ya kuondoa timu ya Linare ya Lesotho, akacheza vile vile na timu kutoka Zambia. Walianza nadhani na Zambia kama kumbukumbu zilizopo katika kichwa hiki ziko sahihi, na Zambia Army. Alafu akacheza na Linare ya Lesotho kabla ya mechi kali dhidi ya Hearts of Oak ya kule Ghana. Simba wakawatoa Hearts of Oak katika mchezo wa robo fainali na kwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Haijawahi mpaka leo klabu yoyote Tanzania kufika semi fainali ya klabu bingwa Afrika isipokuwa mwaka huo 74. Yanga ikumbukwe mwaka 73 ilikwenda mpaka robo fainali ya klabu bingwa Afrika ikitolewa na Asante Kotoko ya nchini Ghana. Yaani nataka kukupa picha uone ukubwa wa Simba na Yanga kipindi hicho. Pia ifahamike mwaka 74 Simba ilikuwa ndio mabingwa wa kwanza wa kihistoria wa klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati. Maandalizi ya mchezo wenyewe, Yanga kwanza walielekea Ghana na Nigeria kujiandaa na mechi ya fainali ya Nyamagana. Walivyorudi wakajiona bado hawajaweza kupambana na Simba. Kiguu na njia wakaikwea pipa mpaka Brazil mwaka 74 kwa ajili ya mechi ya fainali tu. Zamani ligi zilikuwa zinachezwa katika kanda, mnaanzia kwenye mawilaya yenu, mikoa, mpaka napatikana wale walioingia fainali, baadaye mtoano mpaka timu zilizofika fainali. Sasa Yanga walikwenda Brazil kwa ajili ya mechi ya fainali. Lengo ni kuwakabili Simba, huku Simba ikicheza klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo timu zote zinapata zile match fitness za kutosha. Yanga waliporudi hapa kutoka Brazil wakaikuta Simba tayari ishairarua Hearts of Oak, wako sawa sawa sana, viongozi wao wa Yanga wakiongozwa na mwenyekiti mmoja wenyekiti mashuhuri zaidi wa club kuwahi kutokea Tanzania, Mangara Tabu Mangara, Mwinyi Mangara. Mara ya mwisho nikiwa mdogo mvulana nilikuwa nakwenda kumtembelea pale mtaa Swahili alipokuwa akiishi. Mzee Mangara akiwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga na meneja wakati ule alikuwa anaitwa Shirazi Sharif, mmoja katika wafadhili wakubwa walioiwezesha Yanga kuwa klabu tajiri miaka ile. Nikisema tajiri, Yanga ilikuwa na mabasi Yake yenyewe ya abiria. Ilikuwa na jengo ambalo kwa kiwango kikubwa lilifadhiliwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Na Simba pia ilikuwa na gari lake, basi lake, lakini ilikuwa na jengo lilikuwa katikati ya mji Kariakoo. Jengo wakati ule la Msimbazi lilikuwa la kisasa sana. Ninachoweza kusema katika hili, Simba na Yanga ndio clubs zilikuwa tajiri zaidi katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki na ya Kati kwa miaka ile kiuchumi. Ndio maana zilikuwa zinaweza kusafiri kwenda Europe kadri inavyotaka. Yanga kabla mechi ya Nyamagana wakasema hatujaridhika, twendeni Ujerumani kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya fainali. Ujerumani mwaka huo 74 ndio iliandaa World Cup, lakini ikashindikana, wakaamua waende nchi inaitwa Romania. Wakati Yanga wanakwenda Romania, wakakutana na Simba Airport ya Nairobi, wakapishana. Simba wakawa wanaelekea Poland kwa ajili ya fainali ya klabu bingwa Afrika. Yaani mpaka hapo nadhani ushapata picha ukubwa wa maandalizi yake. Yaani mechi moja watu wanaiendea Brazil, mara Romania, mara Poland. Kafika wakati wenyewe wa mechi, ngoma iko Nyamagana Mwanza. Yanga walikuwepo katika kambi kule Nyegezi juu vilimani. Wakati ule kutoka mjini kufika Nyegezi ilikuwa ni mbali, kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama unakaa nje ya mji wa Mwanza. Wamefika Yanga, inaaminika katika wiki tatu za kwanza ni vilima tu, ni kukimbia asubuhi na jioni. Yatajwa kwamba walikuwa wanafanya mazoezi mara mbili kwa siku, kati ya masaa mawili mpaka matatu kwa session moja. Ni mbio tu. Kocha akiwa Tambwe Lea. Tambwe Lea ilikuwa ni balaa kubwa, ndio alikuwa kocha wa Yanga. Hapa Dar es Salaam msisimko wake ulikuwa mkubwa sana. Kila kona ya mji ni habari ndio hiyo tu. Mabendera ya mechi ya club zote mbili, Simba na Yanga, yalikuwa yametapakaa nchi nzima kwenye camp yao kuliko hata idadi ya wachezaji. Yaarifiwa waganga wasiopungua 30 walikuwepo katika kambi ya camp ya Nyegezi kuweka nguvu, kuweka imani zao kwa ajili ya fainali ile.